Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 16 na kichwa cha somo kinasema midomo imetakaswa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunaomba tukalielewe somo hili na ukatakase midomo yetu. Katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Midomo iliyotakaswa, midomo imetakaswa. Fungu elekezi Isaya 6 mstari wa 7 anasema, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa mdomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Tunaona ni kwa namna gani midomo imetakaswa. Mungu pekee ndiye mwenye uwezo wa kutakasa. Katika vipawa vyake vya mbinguni, Bwana amefanya maandalizi ya kutosha kwa watu wake. Mzazi wa duniani hawezi kumpa mtoto wake tabia iliyotakaswa, hawezi kuhamisha tabia yake kwa mtoto wake. Mungu pekee ndiye anayeweza kutubadilisha. Yesu Kristo aliwapulizia wanafunzi wake pumzi ya pekee kabisa katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 20 mstari ule wa 22. Biblia inasema, pokeeni Roho Mtakatifu. Yesu Kristo anatupatia zawadi ya pekee kutoka mbinguni. Kristo aliwapa kwa njia ya Roho utakaso wake mwenyewe, na aliwajaza nguvu zake ili wapate kuvuta Roho kwa ajili ya Injili. Tangu sasa Kristo angeliishi kupitia mioyo yao na kunena maneno kupitia wao, na walikuwa na fursa ya kujua kwamba baada ya hapo yeye pamoja na wao wangekuwa kitu kimoja. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kuwa kitu kimoja pamoja na Kristo, na tunaweza kuwa kitu kimoja pamoja na Kristo kwa njia ya kupokea zawadi ya thamani, kipawa cha Roho Mtakatifu. Midomo inatakaswa kupitia uweza wa Mungu mwenyewe. Biblia inasema kwamba akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo na akaniambia, tazama, kwa kuwa hili limekugusa, uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefutwa. Ndugu zangu wapendwa, neema pekee ya kuokoa dhambi zetu ipo katika Bwana. Tunahitaji kupokea nguvu na uweza kutoka juu ili tuweze kutakasa maisha yetu, ili tuweze kuenenda sawa na Kristo. Maneno yetu yatagusa kuwa na mguso mkubwa ikiwa tutamkubali Bwana, ikiwa tutafungua mioyo yetu na kupokea zawadi hii ya thamani ya kipawa cha Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kristo anapotawala katika maisha yetu, hatutasema maneno yetu wenyewe, tutasema kupitia yeye. Matendo yetu tutatenda kupitia yeye. Moyo au mdomo uliotakaswa, kutoka katika midomo iliyotakaswa, hatukupaswi tena kuishi kama tunavyotaka wenyewe katika ubinafsi. La, Kristo alipaswa kuishi katika maisha yetu. Kristo anapaswa kuishi katika maisha yetu. Kunena kwetu, kutenda kwetu, na kila jambo linalofanyika tulifanye kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu ndiye kuhani wetu mkuu, lakini pia Yesu ndiye mtetezi wetu katika nyua za mbinguni. Nafsi takatifu ambayo inaweza kusimama kwake kama waabudu halisi ni pale ambapo tumefungamanishwa pamoja na Kristo. Tukiwa katika vifungu hivi pamoja na Kristo, vifungu vya undugu, tutapendana sisi wenyewe kama vile alivyotupenda, lakini pia tukiwa tumeunganishwa katika uhusiano mtakatifu na wale waliooshwa kwa damu ya mwana kondoo, tutakuwa pia tumeunganishwa na Kristo katika Mungu, na hivyo maisha yetu yanapaswa kuwa na vielelelezo. Midomo yetu, maneno tutakayotamka, kwa sababu midomo imetakaswa, tutatoa maneno ya neema, maneno ambayo yatakuwa ni bora, lakini pia tutafanya kazi ya Mungu, uinjilisti, kuwapelekea wengine habari za upendo wa ajabu wa Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Midomo iliyotakaswa ni ile midomo ambayo imejisalimisha kwa Kristo, imejitoa kwa ukamilifu ili Bwana aweze kuongoza. Yesu akiwa mwana wa Mungu hakuingia patakatifu palipofanywa kwa mikono yetu, bali aliingia mbinguni kwenyewe aonekane sasa usoni pa Mungu, na hiyo ilikuwa ni kwa ajili yetu, na ni kwa nguvu ya damu yake mwenyewe aliingia mara moja katika patakatifu pa juu, na alitupatia ukombozi wa milele katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, midomo iliyotakaswa ni ile ambayo imejisalimisha kwa Bwana, imepokea nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yake. Tafakari somo hili. Je, ni mafundisho gani ambayo ninapaswa kuyatendea kazi kulingana na somo hili? Je, ninajuta wakati fulani kumuumiza mtu kwa maneno yasiyofaa? Jambo la tatu, je, ni ombi langu ya kwamba Roho Mtakatifu atawale midomo yangu? Unajua mdomo unaongea mambo mengi. Roho wa Bwana asipotawala, tutaongea hata vitu visivyofaa na hatimaye tutafanya dhambi. Kwa hivyo tunahitaji kumwomba Bwana atupatie Roho wake atawale maneno yetu ili yaweze kuwa ni maneno ambayo ni bora. Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako, lakini pia omba kwa ajili ya kanisa lake Mungu. Omba kwa ajili ya Mungu kutakasa midomo yetu ili tuweze kutoa maneno yenye kufaa kwa watu wengine. Omba kwa ajili ya watu wengine ili nao pia waweze kuwa salama, waweze kuwa na midomo iliyotakaswa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Tusaidie midomo yetu ikatoe maneno yaliyofaa, midomo yetu itakaswe, iongozwe nawe. Roho wako Mtakatifu akatawale katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen.